Nao ili tuweze kuendelea. Na kama Crispin unanipata vizuri, tafadhali wakazi wa Kisii wanasemaje? Ili jina walikuwa wamelitarajia ama limewashtikiza kama baadhi ya wengine walivyosema hawakutarajia jina hili?
Naam, shukran sana Rashid na kupata kwa njia iliyo safi zaidi. Hapa nilipo nipo katika eneo ambalo linajulikana kama Menyinkwa viungani mwa mji wa Kisii, ambapo nimezingirwa na wakazi wa kaunti hii ambao tayari wanataka kuchangia kile ambacho kinajiri hususan katika ulingo wa kisiasa, hususan baada ya alikuwa ama waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuweza kuteuliwa rasmi na vile vile kuhusiana na kile ambacho kilijiri katika bunge la Seneti. Nataka tu kuzungumza nao hapa. Nitaanza na huyu bwana hapa. Tuambie unaitwa nani, maoni yako ni yapi kuhusiana na jinsi ambavyo matukio yanazidi kujiri nchini?
Kwa majina naitwa Geoffrey kutoka Menyinkwa. Maoni yangu ni kwamba sisi hatujafurahia ama hatuna huzuni wowote kwa sababu ya Rigathi kuondolewa. Sababu hiyo ni karata ya Nairobi, ni ya Central. Kiti imetolewa Central, tena imepeanwa Central. Unaona leo tumeona rais ameteua Kindiki kuwa naibu wake. Sio ni kitu imetolewa Central na tena bado imerudi Central. Haijakuja Kisii. Kisii sisi tulinyang'anywa bendera. Minister yetu alitolewa. Sasa hatuna huzuni yote.
Asante sana. Wacha tupate maoni ya vijana zaidi. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Gabriel Kizito Uma kutoka hapa Kisii. Mi nilikuwa naona hii serikali bana haijafanya hata kazi sana, lakini kuna confusion nyingine hatari sana. So nilikuwa naona hapa kama ni Rigathi kuenda, hii serikali ilikuwa inafaa dissolve yote tu, juu sasa hawako pamoja sana. Hii serikali imekuwa na confusion sana na hawajafanya kazi.
Asante sana. Aha. Wacha tuzungumze na wengine hapa. Tuambie unaitwa nani, alafu maoni yako ni yapi?
Kwanza kwa majina naitwa George Kenneth Sangara, kwetu ni hapa Kisii. Maoni yangu ni ile naweza ambia rais wetu asante kwa kumteua Kindiki, kwa sababu tunataka hii kazi tena ifanyike vizuri. Kwanza tunaombea huyu Gachagua apone kwa haraka ili aweze kurudi nyumbani aanze na kazi yake ya anaweza kulima. Asanteni sana.
Ninao wazee wengine hapa. Karibuni tu tafadhali. Wacha tuzungumze na huyu kijana kwanza. Maoni yako.
Kwa majina naitwa Moffat Nyambega. Sasa mimi yangu nilikuwa ninasema huyu Ruto na Gachagua walipigiwa kura pamoja. Sasa kama wanaenda nyumbani waende wote. Hiyo ndio nilikuwa nayo.
Asante sana. Aha.
Mimi kwa maoni yangu, kwanza kwa majina ni Wilfred Nyakundi. Ningependa tu kusema kwamba hii ni mambo ya siasa, kwa sababu unapoangalia deputy president ameondolewa na amekuwa elected leo mwingine the same same, hata kwa zile siku ambazo zimepeanwa hazijaweza kupita. So naweza sema kwamba hii ni siasa ya serikali, na hii siasa ni sababu kwamba deputy president Rigathi Gachagua ni sababu kwamba alikuwa ameanza kutoa siri ya kiserikali na kupitana na rais, ndio sababu hasa analeta hii shida na ameteua mwingine. Mimi naweza sema kwamba tunaomba kwamba watufanyie kazi, sababu hakuna mtu mzuri. Hata huyo mwenye amechaguliwa pia ni mwanadamu, lakini tunaomba kwamba Kenya tuweze kufanyiwa kazi nzuri, ndipo wananchi tukaweze kuridhika.
Asante sana.
Thank you.
Maoni yako tafadhali.
Yes, kwa majina ni Vincent. Ningependa kama ni ukweli Rais Assistant the Deputy President, kama ni kweli ni mgonjwa, mi nasema tu pole, lakini hizo ni vitu wamepanga, bora sisi tusikae njaa. Nyinyi piganeni, siasa ni yenu.
Asante sana. Aha. Tafadhali maoni yako tunayo.
Na mtazamaji, maoni ni mengi, kila kaunti yataka kuongea, manake ni